Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutuletea mchungaji mahali hapa na watumishi wake, kutuletea imani ya kweli na ibada. Nadhani wote mnaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine namshukuru Mwenyezi Mungu kulipa nguvu na mafundi wenzangu kuweza kufyatua tofali za kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kingine naweza kumshukuru Mungu kwa siku hizi zilizofanyika kwa ibada, sijakosa, nimehudhuria. Kuna wengine wanaweza kuwa wamekosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitoe kama mfano, ila samani wanawake. Kwa mfano kama hapa. Si nyote mnajua Kihaya? Aima inovia. Aino manye kikundi kilio. Nasema ai ni manye goto ya mbeliyo. Mali maperaji mbele nataka muandikire. Aina ibada tinchijire ameahirisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mimi namshukuru Mungu nimehudhuria. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa naumwa tumbo niseme kama mwaka wa pili hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila juzi nilipoombewa na naweza kusema nimepona mazima kwa uwezo wake Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ndio ushuhuda wangu.
Umeugua miaka mingapi?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio ushuhuda wangu, nashukuru Mungu.
Mungu akubariki. Amen. Amen. Mwingine? Sema juu kama kuna kitu Mungu ametenda. Sema juu, unaposhuhudia hivyo ndio unapona, unazidi kupona. Amen. Wao watazame, usiwanakataa kuja kwa Yesu, hata shetani awashambulie. Shuhudia, shuhudia, shuhudia. Anayekuja kwa Yesu anapona. Hizo ajali ni za shetani. Wanatafuta damu ya kunywa sikukuu. Na kwenye nili wanapiga kampeni, wanatoa kafara sana. Simama juu mshuhudie Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nakaa naumwa njaa sana masaa yote, lakini sasa hivi tangia mchungaji ameniwekea mkono, naona hilo tatizo limeisha.
Amen.
Namshukuru kwa Mungu kwa hicho.
Pigie Yesu makofi. Amen. Ulikuwa unaumwa njaa sana. Sasa hivi njaa haipo tena. Mungu akubariki. Mwingine? Kuna mwingine anaumwa njaa huko? Unamsekule ndani. Kwenye tumbo huko. Mwingine aliyetenda kwake Yesu? Aliyetenda. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na mizimu. Sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri.
Uanguke tena.
Sasa hivi sianguki tena.
Mshapona.
Nimeshapona.
Amen. Pigie Yesu makofi. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, mimi kila maombi nilikuwa nazima tu. Sasa hivi namshukuru Mungu nimepona.
Amen. Ulikuwa unazima?
Maana kila maombi nilikuwa nadondoka.
Ndio. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa neema ya pekee kwa sababu binti yangu alikuwa na miezi kama 6 hivi, tumeshazunguka pote, ila ninashukuru kwa neema ya pekee Mungu, namshukuru amepona na sasa hivi hasikii maumivu tena.
Amen. Tibaki muria. Gamote tibaki muria. Tibaki muria. Awamuli tena kwa jina la Yesu. Babe batere mwaka anomwa bakakaita batamu. Waliwa mtoto wakaweka tumboni. Wajanja ili iwe friji tumbo. Matumbo yao ndio atakuwa friji katika jina la Yesu. Amen. Mkama bateke mwenyanja. Amen. Mungu awatumie nyanja, siwe nyanja, siwe bahari, siwe nini. Tumie mito huko kwenye matumbo yao. Na wenyewe wakahangaike kwanza. Au waokoke kwa jina. Kwa jina anayeokoka ateseki. Amen. Mwingine aliyetenda kwake Yesu. Aliyetenda kwake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa ninaumwa, ila wengi hawajatambua kwamba mimi nilikuwa ninaumwa.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa naumiwa ndani ndani kwa ndani, umo umo, vikinikamata umo umo, inaishia umo umo. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nimekuwa salama, yani sijisikii popote pale pale pa kuanguka, sijui pa kufanya nini, yani niko salama, yani salama salimini, kwa damu ya Yesu imeniponya.
Amen. Pigie Yesu makofi. Piga tena makofi makubwa juu. Amen. Amen.
Alafu kingine namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kibali mchungaji kutufikia mahali hapa. Ninajua wengi mlikuwa na matatizo, lakini matatizo yenu yamepona.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kututumia mtumishi wa Mungu akatatua shida zetu mbalimbali. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kututumia mchungaji ili tupone tuokolewe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Mungu bariki. Amen. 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 Mwingine, mwanangu yuko wapi? We mama, mwanangu yuko wapi? Hebu mshukuru Mungu na wewe. Amuka mshukuru Mungu. Unaposhukuru hivyo Mungu, wachawi wanapigwa huko. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ebilogo biterwe mu buwazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, cha kwanza namtanguliza Mungu, maana ndo aliyeniumba kunifikisha hapa.
Amen.
Namshukuru sana, yani nashukuru sana kwa maombi yangu. Mwenyezi Mungu azidi kunilinda. Mwanangu alivyokuwa juzi, nilikuwa sitegemei kama angesimama kaonana na watu walioko hapa.
Amen.
Sasa hivi naona anaendelea vizuri, anaangaliana na sura za watu mbalimbali. Sasa hivi angekuwa ameshaingia kwenye jeneza.
Amina.
Lakini Mungu
Ashindwe
Kwa sababu ya Mwenyezi
kamponya.
shetani kwa jina la Yesu.
Mungu, mwanangu amesimama.
Amen. Pigia Yesu makofi makubwa. Yesu ndiyo daktari mkubwa. Haleluya.